Nam basi, barabara kabisa, ni siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa Disemba mwaka 2015. Kwa moyo mkunjufu basi nakukaribisha kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Mie ni Ahmed Darwesh na kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
In 2 weeks waanze kupanga vile tutafungua chuo cha Garissa, watoto waendelee na masomo.
Tusiwape nguvu magaidi, chuo kikuu cha Garissa kifunguliwe upya, ndio kauli ya naibu wa rais William Ruto. Kinara wa CORD Raila Odinga ilaumu serikali ya Jubilee kwa kile anachodai kwa mabwanyenye wengi wanakwepa kulipa ushuru.
Uhuru has demonstrated that he can fight corruption. He has asked 5 ministers. Let's give him support.
Usiwalegezee kamba wala usiwe na imani nao. Katibu wa COTU amtaka rais kuwapiga kalamu viongozi wa fisadi. Je, kuvunjika kwa mwiko ndio mwisho wa mapishi? Wasichana waliopata mimba za mapema wapata matumaini mapya maishani. Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Chuo cha Garissa lazima kifunguliwe haraka iwezekanavyo. Ndiyo kauli ambayo ilitolewa na naibu wa rais William Ruto alipozuru chuo hicho na kutangaza na kusema kwamba iwapo chuo hicho kitaendelea kufungwa basi ni kwamba ni ishara ya kutangaza ushindi kwa kundi la Al-Shabaab. Wasimamizi wa chuo cha Moi na waziri husika wamepewa muda wiki 2 zijazo ili kuhakikisha kwamba shughuli za chuo hicho zimeanza kama ilivyokuwa hapo awali.
Hii ndiyo ziara ya kwanza ya naibu wa rais William Ruto tangu watu 149 kuuawa hapa, wengi wao wanafunzi wa chuo cha Moi tawi la Garissa. Naibu wa rais alitembezwa eneo ambalo magaidi waliangamiza nafsi ya watu wasio na hatia na kupanda mti kama njia ya kumbukumbu. Muda mfupi baadaye, kwenye mkutano wa hadhara, wasimamizi walitakiwa kurudisha chuo hicho tena.
In 2 weeks waanze kupanga vile tutafungua chuo cha Garissa, watoto waendelee na masomo, kwa sababu chuo hii ni chuo ya Wakenya wote na watoto wa kutoka sehemu zote za Kenya watakuja kusoma hapa.
Zaidi ya wabunge 60, magavana na maseneta kutoka kote nchini waliunga mkono hatua hiyo, wakisema mji huu sasa ni salama na inafaa kupewa hadhi yake ya awali.
Mimi nilipoingia hapa Garissa jana, nilikuwa naambiwa kwamba Garissa haina imani, Garissa security ni mbaya. Lakini nilipoingia hapa nikaingia kwa Duale State House, hapo niliona kwa ni kama State House. Mimi nilitoroka nikaingia town, nilikuwa na mbunda yangu ya miraa, mbunda moja. Nilipiga miraa mpaka asubuhi na sikuuzwa na mtu.
Hata wewe umeweza kulala jana usiku hapa kwetu Garissa. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba this is a safe county na hatuna jina, hatuna shida yote.
Aidha, sakata ya Eurobond ilizungumziwa huku viongozi wakisema vyama vya upinzani vinaeneza injili ya kuwachafulia jina.
Serikali inafanya kazi, lakini mwananchi anaambiwa maneno tofauti. Na sisi tunataka kuambia wananchi, mambo ya code ni mambo ya porojo.
Wakiamuka ate Uhuru, wakilala ate Samoei Ruto. Wacha niwaambie, harambee ni kuomba na kufanya pamoja.
Kwa siku 10 tutaonyesha kati ya Raila na watu wake na kati ya Jubilee ni nani atasema ukweli.
Viongozi hao walifika hapa kwa hafla ya kuchangia fedha taasisi moja ya dini ya Kiislamu.
Mengi yamezungumzwa na ahadi kutolewa katika eneo hili. Wanachosubiri wakazi wa eneo hili la kaskazini mashariki, hususan kaunti ya Garissa, ni tarehe mahususi ya kufunguliwa kwa chuo hichi. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, Garissa.
Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli amewataka Wakenya kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika juhudi zake za kupambana na ufisadi humu nchini. Atwoli amemtaka rais asiwaonee huruma wandani wake wa karibu katika serikali ya Jubilee, akiwataja kwamba ndio wanaoipaka tope serikali yake. Naye kinara wa CORD Raila Odinga amedai kwamba mabwanyenye wanaendelea katika wanakwepa katika kuendelea katika ulipaji wa ushuru, huku baadhi yao wakikwepa kabisa kulipa ushuru. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Akiongea alipohudhuria hafla ya mazishi ya naibu mwenyekiti tawi la Sabatia ya kaunti ya Kakamega, katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli alimiminia sifa kedekede Rais Uhuru Kenyatta katika hatua yake hivi majuzi kuwatimua mawaziri watano katika baraza lake la mawaziri, akisema hatua hii ni ishara tosha kuwa yupo tayari kupigana na viongozi walio wafisadi.
Namshukuru Uhuru, alisimama kidete akakataa hao mawaziri watano hawawezi kurudi katika serikali yake.
Aliwataka Wakenya kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwani ufisadi umeendelea kuwa kikwazo kikubwa kwa kukua kwa uchumi nchini.
Those corrupt people around him. Wale watu wanampeleka Kithioro, Wakikuyu wanaita Kithioro, wale wanapeleka yeye round. We give him support. Na wale wanachimba malima wakienda mbele wanamchimbia mashimo ili nchi hii irudi kwa njia yake.
Haya yanajiri wakati kinara wa CORD Raila Odinga akiwa huko Eldoret akiilaumu serikali ya Jubilee kwa kile alichodai kuwa mabwenyenye wengi wanakosa kulipa ushuru.
Lakini kila siku milioni 1, milioni 2, milioni 3. Ukiweka mwezi moja milioni 50 mtu mmoja anatoa. Wakati anatoa milioni 50, mbepari kule amehepa na ushuru ya shilingi bilioni 1.
CORD kupitia Raila mwenyewe amekuwa mstari wa mbele kumtaka waziri wa fedha Henry Rotich kuelezea Wakenya jinsi mkataba wa Kenya kukopa pesa katika jumuiya ya bara Ulaya almaarufu Eurobond ilivyofuatilizwa na fedha hizo zilielekezwa wapi na kwa kiasi gani. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Kwingineko ni kwamba mtu mmoja ameaga dunia huku mali ya mamilioni ya fedha ikitoweka katika mkasa wa moto uliotokea katika karakana moja iliyopo viungani mwa mji wa Nakuru. Kisa hicho kinakisiwa kutokea kufuatia wizi wa mafuta, huku polisi wakianzisha uchunguzi ili kubaini kiini cha mkasa huo. Hii hapa taarifa kamili na Kamchemeza.
Ni mkasa ambao umeleta hasara si haba na kuwaacha wafanyabiashara hapa na huzuni tele katika sehemu hii ya kwa Mkarafuu viungani mwa mji wa Nakuru. Ondokeni! Mahala ambapo shughuli za gereji huendelezwa. Mali mbalimbali ikiwemo gari hili aina ya matatu na tanka hii ya mafuta ya petroli ni kati ya mali zilizoharibiwa na moto, huku zimamoto ikijitahidi vilivyo kuepusha athari zaidi.
Vile kulingana na wananchi, as they quote it, moto ni kama ilikuwa inateremka na mafuta, kwa sababu iliingia kwa magaraji kadha wa kadha na zimeungua.
A tanker either burst, and it's not clear, it is not clearly known what caused the fire.
Wengine hapa wanakimbia hapa kwa magaraji, baadaye wasaidie hata kutoa magari, kazi yao wanataka kupola.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Nakuru Francis Kirathe ameeleza kuwa takriban gereji 10 zimeteketezwa.
And of course, unfortunately, one person lost his life.
Huku chanzo cha moto kikisalia kuwa gizani, mwakilishi wa wadi ya Shabab Daniel Kamau alikuwa na hili la kusema.
Ningeomba serikali sana hii mambo ya kazi ya mafuta along this area to be banned once and for all. We don't want it anymore because I believe the cause of everything is because of this petrol.
Mapema mwaka huu watu wawili walipata majeraha mabaya kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza jumba kwenye kituo cha Barnabas katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi. Kamchemenza, KTN Leo, Nakuru.
Naam, kwingineko, wasichana waliopata mimba za mapema na hivyo basi kukatiza masomo yao katika kaunti ya Meru wamepata matumaini baada ya kurejea shuleni chini ya ufadhili wa shirika moja lijulikanalo kama Jielimishe. Mashirima Kapombe na maelezo zaidi.
Joyce Kawera anawalisha mifugo katika boma la wazazi wake kaunti ya Meru. Yeye huwasaidia wazazi wake kwa njia hii wakati hayupo shule na pale majukumu ya uzazi si mengi.
Nilirudi shule last year kwa kukaa muda wa mwaka na nusu nyumbani. Kitu yenye ilinifanya ni drop school, nilipata mtoto.
Ule mtoto akazaliwa, akakaa labda miezi kama 9 hivi. Nikamuuliza kama anataka kurudi shule, akaniambia ndio.
Lea Kaguri ni mwingine ambaye hali nyumbani ilimsababisha aache shule.
Nimaliza class 8 nikaenda shule, but babangu alikuanga tu stress, alikuwa ananifukuza home. Kikuja akiwa mlevi ananichapa, nalala nje huko. So nikienda shule nashindwa kuconcentrate. Sa niliacha shule nikaenda Nairobi kuajiriwa kama maid. Nikakaa huko 4 years. By hiyo time nikapata mtoi.
Lea na Joyce ni miongoni mwa takriban wanafunzi 10 katika shule hii ya upili Meru ambao wamepata mwanzo mpya masomoni na maishani.
Mbeleni walikuwa kidogo, walikuwa shy, lakini tulipoendelea kuwafunza, kuongea na wao hapa na pale, walikuja kutangamana vizuri.
Chini ya shirika la Jielimishe linalosimamia karo na mahitaji ya shule ya wasichana hawa, hata wazazi wao wamepata afueni katika kuwalea watoto na wajukuu wao.
Hiyo kikundi ikatuita ikatuambia itatupea mbuzi, nikasema asanti, ikatupea mbuzi. Sasa niko na mbuzi mbili na mbuzi yangu iko na mimba saa hizi, ninangoja mafaida ya hiyo mbuzi.
Wengine tukawafungulia biashara, na tunaomba ama matarajio yetu ni kuwa baada ya kuuza hizo mbuzi na kuku na biashara kuendelea, wataweza kulipa school fees kutoka mwaka ujao.
Na huku wasichana hawa wakieleza furaha yao ya kupata mwamko mpya, wanasema changamoto zipo, lakini bidii tu ndio itakayowawezesha kufikia malengo yao.
4 asubuhi naamka kusoma sasa. Kama wakati mtoto ako mgonjwa, naenda shule, siwezi concentrate, nakumbuka mtoi ako mgonjwa.
Hata hivyo, wito wao na wa wazazi wao ni mmoja tu, kuwa kuteleza sio kuanguka.
Kupata hiyo mtoto sio mbaya, na unaweza kurudi shule. Ni wewe unajua kitu unaenda kufanya huko. Hata ukiambiwa uko na mtoto, kwani kwa nini?
Mashirima Kapombe, KTN News.
Na kwenye taarifa nyingine ambayo ilikuwa na kioja kidogo ni kwamba wakazi wa mtaa wa Imara hapa Imara Daima hapa jijini Nairobi walijionea sinema ya bure mchana wa hii leo pale mama mmoja alipojaribu kusimamisha harusi iliyohusisha anayedai kuwa mumewe na mwanamke mwingine. Ann Nyamweya amedai kwamba mumewe alipanga mipango ya harusi kwa msingi kwamba mkewe alikuwa tayari ameaga dunia na hata kubadilisha vyeti vya kuzaliwa vya watoto wao wanne. Kinaya kikuu ni kwamba harusi hiyo iliendelea kama ilivyopangwa licha ya mivutano iliyokuwepo. Ni Kwambua na taarifa hiyo.
Jamaa wa miraba minne waliwekwa kwenye lango kuu la kanisa hili la Glory Outreach Assembly, Imara Daima, kumzuia mwanamke huyu kutatiza harusi. Inadaiwa kwamba mume wake aliamua kujipa mke wa pili kwa kudai kuwa mkewe alikuwa ameaga dunia na hivyo basi kumpa mke wake wa pili haki ya kumiliki wana wa wanne. Hili likaleta joto na mama huyu akaamua kupunguza mavazi. Mambo yalipozidi, jamaa huyu aliyedaiwa kuwa binamuye bwana harusi alijitokeza kuzima moto, ila aliyotaka Ann Nyamweya ni kurejeshewa wanawe wanne.
Mimi sitaki, Nini fujo mingi ati mwanaume hata nini. Mimi nataka haki ya watoto wangu peke yake ndio ninataka, na nisiulizwe maswali ati nilikuwa wapi. Kama umefukuzwa utaenda kupigwa uwawe ama nini? Si ni kwenda ukae. Hakuniambia kama amenifukuza kabisa. Kama angeniambia singerudi.
Ulipofika muda wa bwana na biharusi kuwasili, jamaa waliokuwa langoni wakaonekana kuzingatia waingie kwa upesi. Pia inadaiwa kuwa jamaa huyo alibadilisha vyeti vya kuzaliwa vya watoto wake na kuandikisha kuwa walikuwa watoto wa mke aliyekuwa akifunga ndoa naye leo, ila si mke wake wa kwanza.
Watoto walikuwa wadogo. Mimi wacha nipewe. Hiyo usiulize, hata ikiisa 20, hata ikiuliza ikiisa 20. Watoto si ni wangu. Ndio, watoto si ni wangu.
I thought that these things has already been solved. So because I told him, no, if somebody has raised an issue, you need to stop and then listen to the lady. Even if you call her, you call her earlier, it's better. Then you discuss these issues and you finish up. And then you proceed with your harusi. We cannot even stop you. So that's what we agreed.
Na kwa kuwa kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji, harusi iliendelea kama ilivyopangwa. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Na basi barabara kabisa mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, basi nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo, na kusihi usiende mbali.
Dunia maabara. Dunia inamithilishwa na maabara kwa kuwa kila aliyemo hujaribiwa jinsi anavyoweza kustahimili hali ngumu za kidunia zinazomkabili. Msemo huu hutumika kumtia mtu moyo kwamba ajikaze hata zaidi kupambana na yote ya dunia japo magumu, kwani hana budi ila kuyapitia sawia na wengine.
Naam, karibu tena. Jamii ya Ogiek kutoka eneo la Chepkitale huko Mlima Elgon imetoa wito kwa tume ya ardhi ya humu nchini kuwatengea sehemu ya msitu wa mlima huo. Wanashikilia kwamba msitu huo umekuwa makazi yao ya muda mrefu na kwa sasa basi wanataka kusajiliwa kwa eneo lao la msitu kama ardhi ya jamii, mbali na kutaka kupewa hati miliki ya ardhi hiyo.
Jamii ya Ogiek imeorodheshwa na wanahistoria kuwa miongoni mwa wakazi wa zamani zaidi nchini Kenya. Lakini suala la ardhi limeibua utata kwa jamii hiyo tangu enzi za ukoloni.
Walikuja wakatu displace, wakati wale displace after, I mean, independence, na the government also hakuweza kuaddress our issues of displacement, na mpaka sasa ndio tunajaribu kuseko kutatua, na ili hali tunapata changamoto nyingi sana.
Jamii hiyo eneo la Chepkitale sasa inataka itengewe ardhi ya msitu wa Mlima Elgon, kwani imeishi hapo tangu jadi bila kuathiri misitu wala mazingira.
Miti hii itatoa maua na asali itatoka ndani. Miti hii italeta mvua, ng'ombe yao itakula nyasi.
Kwa sasa wanalalama kwamba shughuli za huduma ya misitu nchini KFS kama za ukataji wa miti zinahatarisha kipato na hali yao ya maisha. Akizungumza kwenye kikao na jamii hiyo, afisa wa tume ya ardhi Ben Opa amesema maombi yao yatatiliwa maanani kuambatana na katiba.
We want to use Chepkitale community or Mount Elgon, Ogiek community of Mount Elgon, as a pilot and as a model for case study to demonstrate. As a pilot and as a model case study to demonstrate how forest-dwelling communities can live in harmony with biodiversity.
Maisha ya jamii ya Ogiek ya mwituni yamewafanya wapitwe na mengi ya maendeleo kama masomo, uongozi na haki za umiliki wa ardhi. Ogiek pia wamejipata taabani katika maeneo ya msitu wa Mau na Mlima Elgon, wakifurushwa mara kwa mara kwenye mizozo ya uharibifu wa misitu na unyakuzi wa ardhi. Wanatumai serikali sasa itasajili eneo lao la msitu huo wa Mlima Elgon kama shamba la jamii na kuwapa hati miliki. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali nahitimisha taarifa za KTN Leo Wikendi kwa hivi sasa.
Kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia usiku mtulivu na uendelee kuwa na wikendi njema. Kwa heri.